Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nimepata taarifa hizi za kuweza kusimama mahali hapa na kusoma neno, nilianzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, sipati neno. Nikasema, Mungu, hivi leo kweli umeniacha niandae neno mimi mwenyewe binafsi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akanikumbusha kuna neno ambalo alinipa wakati naenda safarini, akasema, ebu angalia katika notebook ya simu, kuna kitu ulikiweka pale, chukua neno hilo hilo ukawafundishe watu. Wakati niko kwenye basi, kuna neno lilikuja moja kwa moja kusema na mimi, nikahimizwa kutoa ujumbe huu, lakini nilipofika majukumu ya maisha na masumbufu ya maisha haya, neno likawa limehifadhiwa. Kumbe kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokumbushwa neno hilo nikajisikia kuwa na amani. Nina imani neno hilo lipo kwa ajili yako pia katika jioni hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ni kwa jinsi gani Mkristo ampendeze Mungu. Kwa jinsi gani Mkristo aweze kumpendeza Mungu aliye hai. Kama unaandika kichwa cha habari, kichwa cha somo kinasema kwamba ni kwa jinsi gani Mkristo ampendeze Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, katika dunia hii, katika jamii ya wanadamu tulionayo, hakuna mtu ambaye hapendi kupendezwa. Lakini hakuna mtu ambaye hapendi kufurahishwa. Nafikiri kila mmoja anahitaji kufurahishwa moyo wake. Lakini pia hata Mungu wetu anatamani kuona mioyo yetu, matendo yetu, maneno yetu yakimpendeza yeye. Sema amen. Katika jamii ya wanadamu, kibiblia, katika jamii hii tutamchunguza mtu mmoja anayeitwa Ayubu. Katika Biblia, Ayubu ni mmojawapo wa watumishi wa Mungu ambao waliugusa moyo wa Mungu. Ni mmojawapo wa watumishi ambao walimpendeza Mungu. Mungu mwenyewe akakiri akasema, hakika huyu mtu ni mwaminifu mbele zangu. Nina imani kila mmoja moyo wake anatamani ampendeze Mungu. Wangapi wanatamani kumpendeza Mungu? Naomba twende pamoja, mimi ni mwalimu. Na nina imani kama utanifuatilia kuna kitu utakipata, na ukikibeba kitakuwa ni msaada juu ya maisha yako. Kwa sababu kama hatuwezi kumpendeza Mungu, hata kazi hizi za utumishi tunazoweza kuzifanya ni kazi bure. Maana Mungu anachokiangalia ni moyo wa mwanadamu kama unatenda haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi Ayubu ni mtu aliyekuwa mcha Mungu. Watu wa Mungu wengi ni wacha Mungu, lakini hawajajua maana ya kumcha Mungu ni nini. Wakati unamcha Mungu kuna vitu unavyotakiwa uwe navyo, lakini inawezekana huwezi kujua nini maana ya kumcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa? Mbarikiwe sana. Mcha Mungu ni mtu mwenye tabia ya kuchukia uovu. Wengine anaweza kawa ni mcha Mungu lakini hajachukia uovu. Anaweza kawa ni mtu wa kuingia kanisani na kutoka, lakini moyo wake na tabia zake hazijaweza kuchukia uovu. Mungu wetu atusaidie.
8:13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno ni njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia Nakichukia.
Ndio. Amen. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unapochukia uovu ndipo unapoweza kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi visitajwe kwako. Mchaji wa Mungu, unapokuwa na kiburi maana yake wewe sio mcha Mungu. Lakini pia unapokuwa na majivuno, wewe sio mcha Mungu. Mungu haangalii huduma ulionayo. Mungu haangalii kiwango chako cha utumishi. Mungu anaangalia wachaji wake. Mungu anaangalia ni kwa kiwango gani unamcha. Mungu anaangalia ni kwa kiwango gani unachukia uovu. Unajua kuna watu wengine ni rahisi sana kukaribisha uovu. Mungu wetu atusaidie. Unapokuwa na majivuno, unapojikweza, Biblia inasema kwamba ajikwezaye atashushwa. Unapojifanya kuwa na majivuno, wewe sio mcha Mungu. Kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Unajua kuna vinywa vya ukaidi. Kuna mtu mwingine akiongea unaweza ukatamani kutoka. Lakini pia huwezi ukamtofautisha kama huyu ni Mkristo au ni mpagani. Na ndio maana tunasema kwamba ukitaka kujua tabia ya mtu, muache aongee, utamjua. Kama ni msomi utamsikiliza, ataanza kusema of course huyu ametoka chuo. Maana yake utamuelewa kwamba huyu ametoka chuo. Of course anaongea maneno mawili matatu, anasema of course. Vile vile hata mkulima anapokuwa anaongea maneno mawili matatu utamsikiliza tu. Maana kila mtu anajulikana, mti mwema hutambulikana kwa matunda yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata hivyo huwezi ukasema mimi ni Mchaga ukaanza kuongea ine kama tunavyoongea sisi Waha huko kanda ya magharibi, lazima utajulikana tu. Mchaga anapoongea atajulikana, lazima aanze na bwashe. Baba, aise hamna, haitoshi. Aise acha kabisa. Huyo ni Mchaga. Lakini pia hata Mkuria anapokuwa anaongea utamjua. Bwana Yesu atusaidie. Kadhalika hata Mkristo anapokuwa anaongea utamfahamu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpagani anapokuwa anaongea utamjua. Manake kinywa cha ukaidi kimejaa ndani ya moyo wake. Bwana tuhurumie sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Wale wanaoona uovu unafanyika wanajisikia kuhuzunika, wanajisikia kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu. Wanapoona mambo yanaharibika, anakuwa na nguvu ya kwenda kumwomba Mungu. Bwana tusaidie sana. Kuna mwingine anafurahia kuona vitu vinaharibika. Kuna mwingine anafurahia kuona kanisa linaanguka. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Haleluya. Sema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unapochukia uovu, unapochukia uovu, unapoona uovu unafanyika, unajisikia kupata mzigo kuombea jambo fulani. Wakati tumeokoka, tulipokuwa bado ni wanakatekisimu, tulikuwa tunaogopa hata ukipita kwenye shamba la tumbaku unaenda kuombewa sala toba. Unaenda mbele za mchungaji, mchungaji, naomba uniombee, nasikia kabisa mimi nimefanya dhambi. Na jani la tumbaku umepita bila wewe kuamua kuligusa, limekugusa tu wakati unatembea, lakini unajisikia moyo una dhamiri yako imechafuka.
Ukienda mbele za mchungaji unaanza kuelezea umefanya dhambi gani, unasema nimepita kwenye shamba la tumbaku. Bwana tusaidie sana. Sasa mchungaji anaanza kukuelekeza na kukufundisha, kwani ulipopita kwenye shamba la tumbaku ulivunja jani moja ukaanza kwenda kulishughulikia? Sema hamna, yani nilikuwa napita tu kwenye shamba la tumbaku, ghafla lile jani la tumbaku likanigusa, nikajisikia moyo, dhamiri imechafuka. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake ni dalili za kuonekana kwamba huyu mtu anachukia uovu. Kuna mwingine anaweza kaenda baa, umeenda kunywa soda, lakini meza ile uliyokaa na kuja mwingine anatenga bia hapo, lakini wewe unajisikia tu kuendelea kunywa soda yako. Manake mtu kama huyo hajachukia uovu. Bwana tusaidie sana. Mtu aliyechukia uovu anapotembea anatembea kwa kujihadhari, ili asichafue dhamiri yake, ili asiuchafue utumishi wake. Manake kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Ayubu alitembea katika mazingira hayo. Japokuwa alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu ambaye ana kila kitu, lakini moyo wake aliumimina mbele za Mungu. Alichukia uovu. Ndio maana kila siku alienda mbele za Mungu kwa ajili ya kuombea ndugu zake, kwa ajili ya kuombea familia yake na kutoa sadaka, ili akiwa anahisi kwamba inawezekana familia yake imetenda dhambi. Alichukia uovu. Lakini kuna tabia nyingine ya nne ambayo alikuwa nayo mtumishi huyu Ayubu. Mtumishi Ayubu, Biblia inamtaja ni mtu aliyeepuka uovu. Haya maneno ninayozungumza yako katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Ni mtu aliyeepuka uovu. Lakini nini maana ya kuepuka uovu? Jina la Bwana libarikiwe. Maana ya kuepuka uovu ni kuacha mabaya na kutenda mema, kutafuta amani na uifuate amani. Soma Petro wa kwanza sura 3:11.
Petro wa kwanza 3:11 inasema, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuepuka uovu maana yake ni kuacha mabaya utende mema. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukushauri kuacha mabaya ili utende mema, wakati yeye mwenyewe anatenda mabaya anaacha, anatenda mabaya anaacha kutenda mema. Ndio maana Biblia inasema kwamba aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kuna mtu mwingine akifanyiwa kosa, kutoa msamaha ni kazi. Lakini mtu huyo ni Mkristo na wakati mwingine ana huduma kanisani. Anaweza kakaa na hilo kosa, siku ukimfanyia kosa lingine anaanza kukukumbusha na lile kosa la kwanza uliomfanyia mwaka juzi. Unajua mwaka juzi, mwaka 2015 ulinifanyia kosa 1 2 3. Leo tena umerudia. Hivi mtu kama huyo ni mtu kweli anayetafuta amani? Manake kuepuka uovu ni kuacha mabaya utende mema. Watu wa Mungu, hizi ni tabia alizokuwa nazo Ayubu. Utafute amani, uifuate sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Manake huwezi ukawa mtakatifu bila kutafuta amani. Kuna wengine ambao tukisema tuanze kufanya tume ya uchunguzi kuangalia ni namna gani mmekaa na jirani, kuna wengine wana uadui na majirani. Wangapi wana uadui na majirani? Wanyoshe mikono. Nitamwomba mchungaji aunde tume ya uchunguzi kwenda kuchunguza kila mmoja kwa jirani yake kama kweli wana mahusiano mazuri na jirani. Haleluya. Ifike hatua majirani wakituona waseme hakika huyu jirani Mungu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao majirani hawatusalimii, lakini unajifanya kuwa na moyo wa unyenyekevu. Sio kujifanya, unakuwa na moyo wa unyenyekevu. Unashuka mbele za Mungu kwa sababu wewe unajua kwamba wewe umeokoka. Unakwenda kumwanza kumsalimia. Lakini kuna mwingine, wakati naongea maneno haya, mwingine anaweza akasema hivi, mimi nitaanzaje kwa mfano kwenda kumsalimia mtu ambaye hanisalimii? Wangapi wanawaza hivyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuepuka uovu, kutafuta amani na kuifuata, maana yake amani inafuatwa. Jirani yako anapokuwa anakukosea, hebu jishushe. Hata kama amekukosea, anza kwenda kumwomba msamaha. Huo ndio Ukristo. Manake unaepuka uovu, unatafuta amani na unaifuata. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jirani anapokuona aseme hakika huyu ndugu ameokoka. Kuna mwingine jirani, sijamkosea, sijui alinichukia nini, mpaka muda huu hanisalimii, lakini mimi kila siku namsalimia. Na hakikisha ninapoenda kazini, ninapokuwa kazini, ni maeneo yangu ya kazi, lazima nimsalimie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini hata kija kwamba nimkopeshe hela, naweza kumkopesha. Shida yoyote alionayo kwangu naweza nikaitekeleza. Mimi huwa situnzi vitu moyoni. Hata kama umenikosea, njoo hata baadaye mimi nitakusaidia au utanisaidia. Sitaogopa kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo kuepuka uovu ni kuacha mabaya, kutenda mema. Wajibu wetu wa Kristo ni kutenda mema. Wajibu wa Mkristo sio kutenda mabaya. Unapokuwa unajisikia, unapofanyiwa shida yoyote, unajisikia kulipiza kisasi, manake bado Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako. Hebu tenda mema. Manake unapotenda mema unafungua milango ya baraka juu yako. Yesu asifiwe sana. Hebu tutafute amani. Tutafute amani, sio amani tuiongee ndani ya midomo yetu, kumbe ndani ya mioyo yetu hakuna amani yoyote. Mtu anaweza kawa ni hodari sana kama wanasiasa wanasema kwamba jamani, Tanzania ni nchi ya amani, lakini kumbe wao wenyewe hawatafuti amani. Wao wenyewe ndio wachokozi. Mungu atusaidie. Tusiwe kama wanasiasa kanisani. Tusiwe wanafiki kanisani. Na huu ndio Kristo. Unajua maneno haya, mambo haya tunayoyaona madogo madogo yanaweza kukukosesha mbingu. Hebu turudi kwenye Upentekoste tuliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta amani, uifuate amani. Neno la kuepuka uovu lina mapana mengi sana. Kuna mwingine anaweza kaenda kumshauri mtu, akasema ndugu yangu, hebu msamehe huyu mtu, msamehe tu, msamehe, hebu achana nayo haya. Lakini anapomgeukia anasema, sasa hebu subiri sasa. Usifikiri mimi ni kama yule uliyemfanyia yale. Mimi nitakunyosha vizuri sana. Watu kama hao wapo nafikiri.
Hodari katika kumshauri mtu kutenda mema wakati yeye mwenyewe hawezi kutenda mema. Akasema sasa wewe umenizoea, nataka siku moja nikunyoshe vizuri sana mpaka utanikoma. Nataka nikunyoshe, umenizoea. Sasa Mkristo kama huyo ujue bado hajaacha uovu. Bwana tusaidie. Haleluya. Mungu ilifika hatua akajidai kwa Ayubu. Bwana Yesu atusaidie. Mungu alimlingia Ayubu na kumsifu na kujidai juu ya Ayubu kwa kiwango kikubwa cha kumpendeza yeye mbele za adui Shetani. Sikiliza. Shetani ni adui wa Mungu. Shetani ni adui wa Ayubu. Lakini kwa sababu Mungu alimwamini sana Ayubu, akaanza kujidai. Naomba tusome Ayubu hiyo hiyo sura 1 mstari wa 6. Haleluya.
Inasema,
Ndio.
ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha
Ndio.
mbele za Bwana. Shetani naye akaketi kati yao.
Amen.
Mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo.
Amen. Hebu komea kwanza hapa. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha mbele za Mungu, wamekusanyika kama hivi, Mungu yuko pamoja nao, wanaimba nyimbo za kumsifu Bwana, wanashangilia, wanamwabudu Bwana, uwepo wa Mungu umeshuka mahali pale, lakini pia shetani naye alikuwa akijihudhurisha mahali pale. Bwana Yesu atusaidie. Bwana akamuuliza shetani kwamba umetoka wapi wewe, wakati unaona wana wa Mungu wananiabudu mimi? Wewe ni umekuja hapa kufanya nini? Kwa sababu sehemu hii sio mahali pako. Umefuata nini hapa Shalom? Mungu anamuuliza shetani. Bwana tusaidie sana. Lakini majibu ya shetani yako kama ifuatavyo. Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Hivyo hayo majibu kweli mimi sijayaelewa sana. Natoka humu duniani katika kutembea na kuzunguka huku na huku humo. Kumbe shetani alikuwa anatafuta nafasi namna ya kuweza kuingia katika kusanyiko la Mungu. Lakini kwa sababu pale walipokuwa palikuwa na uwepo wa Mungu, shetani hakuweza kuruhusiwa kuingia katika mazingira yale. Ndipo akasema kwamba nimetoka duniani katika kutembea na kuzunguka zunguka huku na huku humu. Endelea msomaji.
Mstari wa 8 inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu,
Ndio. Ndio. Ndio.
mtu mkamilifu na mwelekevu?
Naomba usome hivi. Mkamilifu tunasema moja. Halafu akisema mwelekevu tunasema mbili. Sawa? Rudia mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu?
Ndio.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Bwana na kuepukana na uovu.
Ndio. Moja. 2, 3. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale tuliyosoma pale juu ndiyo maneno ambayo Mungu alimuuliza Shetani kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu duniani? Manake kumbe mtu aliyekuwa anafanya Ayubu kwa kukamilisha tabia zake hizo nne aliweza kuwa na mtu mwenye thamani kubwa. Yamkini kulikuwa na Wakristo wengine wa kipindi hicho, lakini hawakuwa na tabia hizi. Lakini ambaye alikuwa ni mtu wa thamani alikuwa ni Ayubu tu, kwa sababu alikuwa ni mkamilifu, mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Kwa sababu ya mambo makuu manne: mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepuka uovu. Wakati Mungu anaongea maneno hayo, alikuwa anajidai. Alikuwa anajidai kwa sababu kulikuwa na chombo ambacho kiko duniani ambacho chombo hicho kinatembea naye. Haleluya. Hebu endelea. Ndio.
9.
Ndio.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, je, huyu Ayubu yumcha Bwana bure?
je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Mstari wa 10.
Ndio.
Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Ndio. Ndio.
Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongezeka
Ndio. Imeongezeka katika nchi.
katika nchi.
Ubarikiwe. Shetani akamjibu Bwana akasema, Bwana, unafikiri huyu Ayubu anakucha bure? Ni kwa sababu ana mali, ni kwa sababu ana uwezo, ni kwa sababu ana nafasi. Hivi kama ungeruhusu, ungevigusa hivyo vitu vyote vikayeyuka, unafikiri huyo Ayubu tena atasimama mbele zako? Unaona majibu ya Shetani. Nafikiri hata walioko duniani kuna wakati mwingine wanatuambia kwamba tunamfuata Yesu kwa sababu tuna nafasi. Kumbe sio. Bwana tusaidie sana. Unajua, mtu aliyeokoka anaweza kaonekana kwamba ni tajiri ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu ulioko juu yake. Wakati mwingine wengine tunatoka hapa hujui kwamba jioni utakula nini, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoko juu yako, Mungu anatokeza neema, unatembea, unapata chakula, unakula, unasomesha watoto. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu ulioko juu yako. Yesu atusaidie sana. Shetani akamjibu Mungu akasema, huyu mtu wewe ni kwa sababu ana nafasi, ndiyo maana anakucha wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kumbe unapokuwa unamcha Mungu, shetani hana mamlaka ya kugusa kitu chako. Manake shetani alitafuta nafasi ya kuweza kumwangamiza Ayubu, lakini alishindwa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kuyatambua umuhimu wa mambo makuu manne ya mtu mwenye tabia ya kumpendeza Mungu. Tabia hizi nne zinaleta matokeo halisi katika ulimwengu wa roho na mwili kama ifuatavyo. Manake kama unatembea na hayo mambo makuu, ukamilifu, elekevu, kumcha Mungu na kuepuka uovu, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kuna vitu vinatokea. Haleluya. Baadhi ya mambo yanayotokea, mtu anayempendeza Mungu, kinachokuja kutokea, Mungu humpa ulinzi usiokuwa wa kawaida, kwa kuwa mtu huyo ni mtu wa thamani kubwa mbele za Mungu. Haleluya. Unapokuwa unatembea katika mambo makuu haya ya kuwa mkamilifu, Mungu anakupa ulinzi usiokuwa wa kawaida. Mungu anakupa ulinzi kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Umejikana mbele za Mungu, umeepukana na uovu, umeacha mabaya, unatenda mema, umekuwa mkamilifu mbele za Mungu. Lazima Mungu akufanyie kitu. Na katika jioni hii, kama unatembea katika mambo haya, lazima Mungu akupe kitu. Haleluya. Tunaposema ulinzi, tunaweza tukasema ni ulinzi usiokuwa na kawaida. Kama viongozi wa serikali, anateuliwa leo, anaanza kupewa walinzi, anakuwa sio mtu wa kawaida tena kumsalimia. Kadhalika hata Mungu, unapokuwa unatembea na Mungu, lazima akupe ulinzi. Yesu asifiwe. Anayempendeza Mungu, kinachokuja kutokea, hata vitu vyake shetani hana uwezo wa kuvigusa bila ruhusa ya Mungu. Yaani mpaka Mungu mwenyewe aruhusu, kama alivyokwenda kuruhusu kwa Ayubu, ndipo shetani sasa kaanza kujidai. Lakini ni kwa sababu aliruhusiwa na Mungu, ili liwe fundisho kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matokeo haya ya halisi yakitokea, yatatokea mpaka pale utakapotembea katika tabia kuu hizo nne ambazo ni ukamilifu, mwelekevu, mcha Mungu na kuepuka na uovu. Mungu hawezi akaleta ulinzi wake, Mungu hawezi akaleta majeshi yake katika mtu anayetembea bila utaratibu. Mguu mmoja ndani mwingine nje. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu ambaye anatembea na utaratibu wake. Haujacheza mgambo au haujaingia kwenye mafunzo, haujapita kwenye chuo cha kuwa polisi, hebu vaa mavazi ya polisi au uvae mavazi ya jeshi uone watakavyokutandika. Utashughulikiwa mpaka utanyosha maelezo. Sasa ili Mungu alete ulinzi, lazima uonyeshe matokeo halisi ya tabia njema kwa Mungu. Hauwezi ukaitwa dokta bila kusoma. Ndio maana hata wanaojifanya madokta wanakamatwa kila siku. Kwa hiyo serikali haiwezi kukuletea ulinzi wa mabodyguard kama wewe sio kiongozi. Lazima uwe kiongozi ndipo unapoweza kupewa ulinzi. Yesu atusaidie sana. Lakini pia kuna wakati mwingine inaweza kutokea Mungu kuruhusu kitu kigumu kwako kitokee ili tu kujionyesha utukufu juu yako, ili ulimwengu ujue kama kweli wewe unampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu kitu fulani kitokee kwako, lakini si kwamba wewe una dhambi, ni pale tu kwamba ulimwengu ujue kwamba wewe ni mtu ambaye umesimama katika mstari wa kimungu. Pale inapotokea usianze kufikiri kwamba labda umefanya dhambi. Mungu anataka aonyeshe utukufu. Inawezekana kwa kupitia shida hiyo ulionayo, watakapoona umetoka, watu waweze kumtukuza Mungu, waseme hakika yule Mungu aliyemsaidia fulani ndiye Mungu atanisaidia na mimi hapa. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo linaweza likatokea kwa ajili ya utukufu wa mtu fulani. Kuna jambo linaweza likatokea kwa ajili ya kumuinua fulani, ili utakaposimama katika madhabahu hii na kutoa ushuhuda, mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo na kukata tamaa aweze kujengwa na kusimama upya tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini je, umeshawahi kujiuliza kama kweli huduma yako au utumishi wako kweli unampendeza Mungu? Hebu tufanye tathmini wote, pamoja na kwamba tunaifanya kazi ya Mungu usiku na mchana, tunajitoa kwa hali na mali. Je, ni kweli kazi zetu zinampendeza Mungu? Huduma zetu zinampendeza Mungu au zinawapendeza watumishi? Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaingia kanisani na kutoka, unafanya huduma vizuri za kiroho, lakini kumbe hujampendeza Mungu hata siku moja, kwa sababu hujawa mkamilifu, hujawa mwelekevu, hujawa mcha Mungu, hujaepuka uovu. Tabia kama hizi bila kuwa nazo hawezi ukaufurahisha moyo wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mathayo 5:8 tunakwenda kumalizia. Mathayo 5:8.
Mathayo 5:8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumpendeza Mungu ni lazima uwe na moyo safi. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hauwezi ukawa na moyo safi wakati bado unatembea bila utaratibu. Wanaitwa heri wale wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kuwa na moyo safi ni mpaka pale utakapotembea kwa ukamilifu. Kuwa na moyo safi ni mpaka pale utakapotembea kwa uelekevu. Ni mpaka pale utakapochukia uovu. Ni mpaka pale utakapohitaji kutenda mema. Sasa pale utakapohitaji kutenda mema, utakapoufungua moyo wako na kusema hakika sasa nimeteswa na ibilisi muda mrefu, ninatamani sasa nimtumikie Mungu katika kiwango kingine zaidi. Unatamani kupanda daraja lingine ili uguse moyo wa Mungu katika kuitenda kazi yake. Pale ndipo utakapokuwa na moyo safi. Ndio maana Biblia imewataja watu kama hawa kwamba wenye moyo safi ndio muona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.